Aziz Ki Pacome wazua hofu Yanga. Viungo wa Yanga Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua wamezua hofu kikosini hapo kuelekea mchezo ujao wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Simba. Aziz Ki na Pacome wamezua hofu baada ya taarifa kutoka walipopata maumivu katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Fountain Gate ambao Yanga ilishinda mabao 2-0. Jumapili ijayo Yanga itapambana na Simba katika mchezo wa Kariakoo Derby uliopangwa kuchezwa uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Daktari wa Yanga Moses Etutu amesema hivi na nukuu hapa: Pacome aligongana na mchezaji wa Singida na kupata maumivu ya goti, lakini baada ya kupata dawa za kutuliza maumivu kwa sasa amekuwa sawa. Aziz Ki aliumia sehemu ya chini ya mguu. Tunatarajia kumfanyia vipimo zaidi ili kupata taarifa kamili ukubwa wa jeraha lake, amesema daktari huyo. Ikumbukwe kuwa wachezaji hao katika mchezo dhidi ya Singida wote walitolewa kipindi cha pili. Pacome alianza kumpisha Skudu Makudubela, kisha Aziz Ki akatoka na kuingia Clement Mzize. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok. Utatupata kama Spotika Online TV, lakini pia kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram utanipata kama im_Sanifa aka mama wa serikalini. Vigogo Simba waitolea macho Yanga ya Gamondi. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa licha ya kupata ushindi katika mchezo wao wa hivi karibuni dhidi ya Ihefu, lakini mikakati mikubwa ni kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Yanga katika mchezo wao ujao, huku akisisitiza kuwa Ihefu alikuwa ni sehemu ya maandalizi yao. Simba imeendelea kupata ushindi katika mchezo wake wa sita uliochezwa hivi karibuni kwa kumfunga Ihefu FC mabao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa bado siku sita kabla ya dabi ya Kariakoo inayotarajiwa kuchezwa Novemba 5 mwaka huu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu hiyo Salim Abdallah almaarufu kama Try Again amesema kuwa japo wachezaji walikuwa na uchovu, lakini waliweza kujituma na kupata ushindi. Na nukuu alichokizungumza: ligi ni ngumu, kila timu imejipanga, inakuja kivingine na kubadilika. Ni jambo jema kwa sababu inaonyesha ubora wa ligi yetu. Hatukutarajia kuona Namungo FC anashinda dhidi ya Azam FC. Sisi Simba tunaenda kwa mipango, hatutaki kukurupuka. Kila mechi tunaingia na mbinu zake. Tukishinda moja sawa, kikubwa ni alama tatu. Hii mechi ya hivi karibuni imekuwa sehemu ya kujiandaa na dabi dhidi ya watani wetu, amesema Try Again. Ameongeza kuwa dabi ya Kariakoo ni mechi kubwa, wanaiheshimu kwa kuwa itatoa ramani ya ubingwa. Naendelea kunukuu: hatuwezi kuweka silaha zetu hadharani, ila tumejipanga vizuri. Huwezi kusema kitu kuhusu ubingwa kwenye mechi sita wakati kuna michezo 30 mbele yetu. Mapema sana, licha ya nia yetu ni hiyo, amesema Try Again. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV kwa update mbalimbali za kimichezo. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram utanipata kama im_Sanifa aka Mama Serikalini.